Neema yake na fadhili zake. Tuimbe moyo wangu, moyo wangu, moyo. Tuimbe moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, sifa mpe Bwana moyo wangu, ibada ni yako Bwana. Tuimbe moyo wangu, moyo wangu, ibada ni yako Bwana Yesu, ibada ni yako Bwana, ibada ni yako Yesu, ibada ni yako Bwana. Tuimbe moyo wangu, moyo wangu, eh. Oh, eh. Tuseme moyo wangu, moyo, moyo, hakuna kama wewe, uinuliwe, upewe sifa. Tuimbe moyo wangu, moyo wangu, uinuliwe, upewe sifa Mungu wa majeshi kwa ajili ya upendo wako. Moyo, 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 moyo. Tuimbe moyo wangu, moyo wangu, mrejeshe Mungu shukrani. Moyo, moyo, tuseme moyo wangu, moyo wangu, sifu. Baba, tuimbe moyo wangu, moyo wangu, sifa mpe Bwana. Moyo, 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 tuseme moyo wangu, moyo wangu, tukuze, hakuna kama wewe. Haleluya, tuimbe moyo wangu, moyo wangu, moyo, tuimbe moyo wangu, hakuna kama wewe, hakuna. Paza sauti useme moyo, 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 moyo. Tuimbe moyo wangu, moyo, moyo, hakuna kama wewe. Tuimbe moyo wangu, tuimbe moyo wangu, wangu, tupaze sauti tukisema moyo wangu, moyo wangu, tuimbe moyo wangu, moyo wangu, moyo, moyo,
Nawasalimu katika jina kuu la Bwana Yesu.
Amen.
Ni asubuhi njema.
It is a good morning.
Mungu wa mama mwanzilishi ametuleta pamoja.
God of the Founder Mother has brought us together.
Tumelindwa kwa maombi ya mtumishi wake Emmanuel K.
We have been secured by the prayers of the servant of God, Emmanuel K.
Mzungu,
Mzungu,
tukiwa mbali mbali huko na huko.
being different places.
Mungu wetu mwaminifu
Our God is so faithful.
alisema msiache kukusanyika pamoja,
He said you should not forsake assembling together.
naye amefanya bidii mwezi wote huu kukulinda, kunilinda.
And he has worked very hard the whole month securing you and me.
Kuna mengi ya kukuzuia wewe usije hapa, lakini amekukinga nayo yote.
There are many things that will stop you from coming here, but he has secured you from all that.
Amekuleta, amenileta
He has brought you, he has brought me,
kusikiliza kutoka na mtumishi wake.
that we may come and listen from the servant of God.
Mimi nikisimama hapa ni ndugu yenu tu.
So when I stand before you here, I'm just your brother.
Mtumishi wa Mungu yuko karibu na sisi.
The servant of God is just within us.
Haleluya.
Hallelujah.
Ana furaha kubwa kuona wewe umefanya juhudi zote zile
He has a lot of joy seeing you have worked up and down, and God has strengthened you until you have gathered together here.
na Mungu amekutia nguvu mpaka umekuja pamoja. Maana una imani ndani ya Mungu wa mama mwanzilishi
Because you have faith in the God of the founder mother,
na una imani ndani ya mtumishi wake.
and you also have faith in the servant of God.
Kwa hivyo una baraka nyingi ziko pamoja na wewe.
So you have a lot of blessings within you.
Maana Mungu anafanya kazi na wamwaminio.
Because God is working together with those who believe in him.
Haleluya. Na kwa sababu unamwamini yeye,
Hallelujah. So because you believe in him,
kazi ziko zitafanyika.
then there's some work that will be manifested.
Na amefanya kazi maishani mwako.
And he has already worked in your life.
Huji bure, ni kwa sababu uliona kitu.
You are not coming here in vain, it's because you have seen something.
Na Mungu hana upendeleo.
And God is not a respect of persons.
Yesu ni yule jana, leo na hata milele.
Jesus is the same yesterday, today, and forever.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu wetu ni Mungu asiye na upendeleo.
Our God is a God that is not a respect of persons.
Usikae humu ukakaa ukawaza, maana hujafikia uzima ule na baraka zile.
Do not be here thinking because you have not reached that life and that blessing.
Pepo akwambia Mungu ana upendeleo.
The devil may tell you that God is a respect of persons.
Mungu hana upendeleo.
Our God is not a respect of persons.
Anasema kila amchaye yeye
He says everyone who fears him, he will be accepted.
anakubalika. Haleluya.
Hallelujah.
Hana upendeleo, maana sisi sote ni watoto wake.
Because he's not a respect of persons. Because we are here all as his children.
Alituumba ili ajitukuze maishani mwetu.
He created us so that he may glorify himself in our lives.
Ajitukuze maishani mwetu.
That he may glorify himself in our lives.
Ajitukuze maishani mwetu katika mwanawe Yesu.
That he may glorify himself in our lives through his son Jesus Christ.
Haleluya.
Hallelujah.
Kitu anakitafuta, anatafuta yuko wapi anayeniamini?
The thing he's seeking, he's seeking for someone who believes in him.
Haleluya.
Hallelujah.
Yuko wapi aniaminie mimi?
Where are you? The one who believes in me.
Aache yake aje kwa yangu,
That he may forsake his cares and come to me.
awe mwaminifu.
Then he be faithful to me.
Haleluya.
Hallelujah.
Uliona ishara maana ulimwamini mahali,
You saw a sign because you believed in the Son of God.
kaja kwa neno lake.
Then you came to his word.
Na yeye ni yule jana, leo na hata milele ageuka.
And he's the same yesterday, today, and forever and ever.
Lakini wengine mnakaa kanisani, mwaacha la Mungu mwaiga mabaya.
But some of you here in the church, you are forsaking the word of God and you're copying evil.
Hai.
Huh?
Amen.
Amen.
La Mungu ndilo hili la kuokoa.
The word of God is here that can save you.
Hata uliliamini ukaona Mungu akifanya kazi.
And you believed in it, and you saw God working with you.
Shetani ni muongo, anaweza kuacha la Mungu
The devil is a liar. By forsaking the word of God,
ambalo liliona hata likakuokoa
which you saw and maybe saved you, and you forsake it.
ukaliacha. Haleluya.
Hallelujah.
Kwa sababu umeona ndugu au dada ambaye ukimwangalia unapaswa kujifunza kwake,
Because you have seen a brother or a sister who, when you look at him, you ought to learn from him.
lakini ana maneno yasiyo ya kujifunza.
But then he has things that you cannot learn from.
Alafu useme mimi basi ni nani mimi?
Then you say, who am I then?
Kama hata ndugu yule au dada yule anaenenda katika njia ile na ana misemo ile,
If that brother or maybe that sister is going in that way and he has that talk man conversation.
sasa uache njia ya Mungu, uache kutenda la Mungu, unafuata yeye,
So you live now the way of God. You forsake doing the word of God and follow him.
sasa Mungu atakuacha.
Then God will also forsake you.
Haleluya.
Hallelujah.
Kweli hana upendeleo,
Truly, he's no respect of persons, but
lakini ana upendeleo vivi?
he is also favoring people because he says, I love those who love me.
Maana anasema nawapenda wanipendao. Haleluya.
Hallelujah.
Hana upendeleo.
He's no respect of persons, but again, he's favoring some people.
Tena ana upendeleo. Anasema, ninawapenda wale wanipendao.
He's saying, I love those who love me.
Anasema hivyo katika Biblia.
He's saying that in the Bible.
Habariki kila mtu, haokoe kila mtu, ni wale wamwaminio.
He does not bless everyone. He does not save everyone. It is those who believe in him.
Maana anasema ishara zafuatana na wale waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, tena watasema kwa lugha mpya.
Because he says the signs will follow them that believe. And in my name they'll cast out demons. And they'll speak in your tongues.
Ishara zafuatana na wale waaminio,
Signs are following those who believe.
hazifuatana na kila mtu,
They don't follow everyone.
zapendelea wale waaminio
They are favoring those who believe.
La Mungu la.
Believe in the word of God.
Ndio mkiwa humu, vijana kwa wasichana, kwa wazee, kwa wamama, igeni ya kuokoa, maana yako mengi yasiyo ya kuokoa, yako mengi.
That's why when you are here, the youth and the old, mothers also, copy what can bring salvation. Because there's so many things that don't bring salvation. There are so many.